Nishakataga mimi sina mtoto, sina mtana anaitwa mtoto wa Mudi. Nilishasema sasa hivi kwanza kwenye swala la dabi, ondoweni. Sasa hivi huyu ni mtoto wangu muda wote nampakata na huyu sasa hivi ni kibonde wangu. Ni kibonde wangu sasa hivi nenda kaangalia kwenye msimamo wa ligi nimemdunda ngapi? Ni hili leo goli la 9 mechi 4 mfululizo na mdunda tu. Kwa hiyo mtoto wa Mudi sasa hivi kama mwembe wa uani. Muda mimi nikitoka natikisa tu maembe kama yote naokota chini mimi. Kaka, mimi niliwaambia mwenye walisema kwamba walisema mechi hii ya kisasi, nilisema mwenye kikosi bora anakwenda kuendeleza wimbi la ushindi. Tunaona sasa.
Mara mwisho tunaongelea sehemu tamdufua 5 zimegoma.
Sasa watoto wa Mudi kwa nini nimemdufua moja? Kwa sababu mtoto wa Mudi wakati na dufua moja moja walikuwa wanasema Yanga kwishinei. Sasa tumemrudishia kile kile kimoja, afu tunamuuliza mtoto wa Mudi hapo vipi, kimoja kinauma au kiume? Kwanza sasa mwambieni TFF. Kwanza sasa hivi sitaki kucheza na watoto kwa sababu muda wote wanadondoka, wanalala, wanapoteza muda, wana pumzi. Sasa hivi mimi nitafutieni mtu wa kwenda kucheza naye Manchester Arsenal, kwa sababu mtoto wa Mudi mara 4 mfululizo na mkanda tu kaka. Eh bana, mtoto wa Mudi mimi sasa hivi nina mechi moja niende nikakamate msimamo wa ligi. Sasa hivi nimekamata nafasi ya pili. Yule Black Star ananizidi pointi moja na kwenda namning'iniza kesho kutwa nani JKT Tanzania na kwenda kukamata msimamo wa ligi, afu naambia TFF nige kombe langu sasa hivi. Mtoto wa Mudi sasa hivi
Mzee Utopolo kombe mapema hii.
kaka, nyota njema unaonekana asubuhi, mechi imeshaisha, ligi imeshaisha hii. Yaani sasa hivi mimi naangalia klabu bingwa kwenye ligi huku nakwenda na pangusa pangusa tu. Kwa hiyo sasa mzunguko wa pili naomba mniletee Manchester, sitaki kucheza na mtoto wa Mudi. Kwanza mimi niliwaambia kwangu huku akipiga Aziz Ki inaitwa blockbuster one misery. Alafu akipiga yule Chama inaitwa Long Rangers. Angalia ile ya Chama Long Rangers ile kaka.
Na Chama kasababisha goli.
Ndio maana nimekuambia ile inaitwa Long Rangers. Waambieni watoto wa Mudi. Waambieni Chama anapiga mishuti inaitwa Long Rangers. Unaona imepigwa Long Rangers, unaambiwa kajikanda mwenyewe, kamkanda golikipa wake. Kwa ile inaitwa Long Rangers.
Lakini mzee wa Utopolo wanasema Kayoko kawabeba.
We Kayoko tena mimi nimekwambia katika ambaye refari alikuwa fair kwa watoto wa Mudi Kayoko. Watoto wa Mudi walikuja umchezo kuufakamia. Wamecheza alafu kama 800 hivi. Alafu midondoko alodondoka chini wamelala mpaka mimi mwenyewe nataka nichukue neti niende nikawaweke pale walale. Yaani Kayoko kawabeba watoto wa Mudi. Yaani mpira leo kama ndio ungekuwa unachezwa bila watoto wa Mudi kudondoka dondoka, yani kule kukosa pumzi, nilikuwa na mkanda tena humo. Yaani alionichelewesha mtoto wa Mudi. Muda wote alikuwa anadondoka tu anadondoka tu anadondoka. Ndio maana sasa hivi nimekwambia mtoto ambaye hana pumzi kwenye ligi kuu hii sitaki kucheza naye mimi.
Sasa mzee Utopolo, naona kibuyu hiki kimetokea wapi?
Babu. Babu nishamdufua tayari moja. Kwa hiyo wanasema heri uwe malaria 4, malaria moja naua. Babu. Kwa hiyo tamdunda tena. Kama kwa hiyo kama wanaona hajalizika kakate rufaa turudiane tena. Iwe asubuhi mchana iwe wapi? Sawa. Na walitubwagia mvua. Hata angetupeleka Nungwi bado angekufa. Sawa babu, sawa babu. Mwendigunga. Mwendigunga haya. Babu yangu huyo. Ameniambia mtoto wa Mudi kama hajalizika, aende akakate rufaa TFF, turudiane hata kesho asubuhi muda wa chai.
Mcheze tena.
Nimekwambia mtoto wa Mudi mechi 10 na kwenda kumdunda mimi. Kwa hiyo mzunguko utakaofuata nikiwa mimi mwenyeji, naomba mniletee Manchester wabadilishane kwa sababu Manchester na jezi nyekundu. Kwa hiyo aniletee Manchester nicheze naye. Vinginevyo nakwenda kumkanda. Kwa sababu mtoto wa Mudi mzunguko uliopita akiwa mwenyeji ameondoka na mapato mlangoni, ila kwenye pointi tatu nikaondoka nazo mimi. Na leo akiwa yeye mwenyeji nimemdunda, kaondoka na mapato mlangoni, pointi tatu nimebeba mimi. Kwa hiyo ndio maana nawaambia huo ndio tofauti wa watoto wa Mudi. Na kwanza watoto wa Mudi timu lao wenyewe waliamini. Unaona leo majukwani sisi tumewaletea fedha za mlangoni. Angalia kwetu kule kulikuwa full house kaka. Watoto wa Mudi kule kulikuwa kweupe.
Lakini mlikuwa mshangilii sana kama wenzenu.
Nani watoto wa Mudi? Siku zote ukimwona mtu analukaluka sana, huyo ana dalili zote za kufa. Wewe nenda watu hospitalini, ukimwona mtu ana mara kayumbia huku mara kitanda, huyo muda wote anakufa huyo. Kwa watoto wa Mudi kule kushangilia ni jua muda wote linakufa hili. Nani kafa kaka? Waambieni kama imemaliza dakika 90 ndani huko kaka.
Sasa mzee Utopolo, hizi funguo za kazi gani? Mbona nyingi sana?
Mwite Aziz Ki Blockbuster One Mize. Na ndio maana nimekwambia huku kwetu kuna mtu anaitwa Blockbuster One Mize Aziz Ki, muulize Chama habari ya Aziz Ki nani?
Alafu chama anaitwa Long Rangers. Kwa na mimi nilimwambia ule Ateba akinifunga, Ateba alisema atanifunga mimi, na mimi nilimwambia Ateba akinifunga hata goli la offside wachukue nguo zangu zote ziwasepe nazo baba wewe. Kiko nilimwambia mimi.
Ungefikaje Majoe?
Nimekwambia mimi, kwani mimi nilizaliwa
Twende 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 twende.
Wewe wivu. Wivu.
Wewe poa vipi hali? Namshukuru Mungu.
Ipeleke nyumbani.
Kabla sijafanya chochote, fungua kwa bismillah nimalize jambo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Basi
ukitaka kujua kumfunga mtu mara nne ni ngumu, ipeleke kwa nyumbani. Yaani ya kwanza, yaani ya pili, yaani ya tatu, yaani ya nne.
Lete mic.
Ngoja kama hujasema, naomba kama hujasema. Jamani, yaani mwanamke atahangaika atahangaika utampiga kingapi? Kimoja.
Na maji, na maji, na maji. Tunaona aibu. Bodi Yanga.
Hongera sana brother.
Asante sana. Ndio kimoja cha Simba walibana bana wakajua watatoboa. Imepigwa mpira spana kwichi kwichi tumewafungua. Nzengeli tena goli moja kawatia. Waonte washalala wajui wafanye nini. Waonte washalala wamepatwa degedege. Walisema ubaya ubwela kumbe ubaya ubwele. Hii mipira pididi Simba wote wameliwa. Yanga tuna makusudi kwa tulichowafanyia, kuwacheka tuna budi kimoja wamekalia. Mwananchi piga kelele, Simba wamepoteana hawaelewi dimbani, hadi wanaulizana leo tunacheza mnacheza
Mpiani bwana
ni mwana
Mashairi mengi bana kabisa ya kwa goli.
Bwana, hii furaha mara nne mfululizo, anapigwa ya kwanza, anapigwa ya pili, anapigwa ya tatu, anapigwa ya nne. Miguel Angel Gamondi, Miguel Angel
bwana yule yule Maxi Mpia Nzengeli.
Godi, tunaweza
Kila mechi lazima aweke.
Godi, tunaweza tukamtaja kama Maxi Mpia Nzengeli ni bora wa mechi hizi nne zilizopita.
mfalme wa dabi
Mfalme wa dabi, yani ukitaka kumjua mfalme wa dabi yani ni Maxi Mpia Nzengeli. Yani huyo ndio king ambaye ana uwezo wa kucheza dabi na akaweka kambani katika kila mchezo.
Kama
tangu kaja Tanzania, yani akisikia dabi tu lazima aingie kambani.
Ni fundi machachali, akili kwenye ubongo, anajua sana boli, umwite Mbappe wa Kongo.
Gode. Tupe tathmini zako ya dakika 90.
Dakika 90, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mechi ilikuwa ngumu kwa kweli. Mechi ilikuwa ngumu japo haikuwa ugumu wake haukuwa kwa Yanga kushambulia sana. Ugumu wake ilikuwa ni kumfungua yule mpinzani ambaye alikuwa anapoteza muda. Yaani leo hawakuja kucheza mpira. Leo walikuja kugaragara, kugarauka, wapoteze muda. Lakini mwalimu alianza na mfumo mmoja matata sana. Yaani golini akikaa Djigui Diarra, ukiona kwenye ukuta wake mbele kuna wanaume wawili, basi kama kuna mwimba taarabu yeyote anataka kujisikia kuimba taarabu, atafute chimbo la kuimbia taarabu, ila sio kwenda kucheza mpira kufunga goli. Manake kuna mwimbaji taarabu mmoja kabla ya mechi alisema, yani mimi Si Ateba, si ya mama, si ya nani, akawa anasema oh, mimi lazima nifunge goli na nikifunga goli sitaki kujua kama pale kuna Sergio Ramos wala kuna sijui Nemanja Vidic.
Amama au Ateba? au nani On target anayo?
Ana on target.
On target hajapata.